Mikono miwili ili wakati tutakapokuwa tumefunga tupate kishada cha juu na huko ongeza. Sasa hapo tunakata, tutakata, linganisha, linganisha, inuka. Hapo haijanyooka. Inuka na sisi hapa tutakata jamvi moja, alafu tutakata kamba ambayo na baada ya tutakapokuwa tumepanga hapa, hii hapa, alafu lile jamvi la ambalo lilikuwa linatakiwa lianze tutaweka kamba. Aidha gaguro tunaweza tukatumia kamba.
Vipi? Naumwa?
Naumwa.
Pole. Simuona namna inavyokatwa eh? Kwa hiyo kuwa makini hapo ili ujue pia ikifika zamu yako usishindwe. Hilo jamvi la kwanza.
Hili jamvi la kwanza ambalo labda tunaweza tukasema majamvi mawili yote yameshakuwa hivi. Sawa? Hapo tunaweza tukalitandika jamvi letu hili. Ndio majamvi mawili yote yanakuwa na Sasa hapa hii hapa itabidi ndio tunakata ile kanzu yetu sasa, ile kanzu hapa tayari tumeshatandika majamvi yetu mawili. Kama kitambaa chetu kingekuwa kinatosheleza, ina maana kwamba tungetandika mfano labda inakuwa ndio inakuwa majamvi matatu, lakini hili la tatu ina maana kwamba ndio tunakatia na kanzu humo humo ili kanzu iwe ndefu, na kwa kuwa kitambaa chetu kitakuwa ni kidogo, tunaweza tukaikunja. Itandike kwanza. Mkiwa mnakumbuka tulisema tumeongeza ili nini tupate ishara. Aha. Ile mikono miwili ya kule juu huko, hata ikifika hapo sio mbaya. Aidha kwa kutaka
Kupata
unaweza ukakata hapa. Kata. Sasa hapa nafikiri labda tumeshapata gauni. Wakati tunaweka.
Hapa tuna imani kabisa kule wakati wa kufunga utapata kishada na huku juu utapata kishada. Sasa hii kanzu yetu tunaikata gauni sasa hii. Lete dada.
Na mdogo vipi?
Hapa tunatafuta shingo.
Unaogopa? Unaogopa? Eh.